Miaka 60, wewe unapata matibabu bure, wewe unapewa pension na serikali, kwa sababu serikali huwa inaamini hivi, na ndio ukweli wa kidunia. Kila mtu, kila unachofanya unafanya kwa ajili ya kujenga nchi. Uongo kweli? Mzee wetu mzee Mahaba ameniletea mkungu wa ndizi mkubwa sana, analima kule kijijini. Sasa mwalimu anayefundisha hapa shuleni, shule ya msingi Turwa au shule ya msingi Sabasaba, huyu mwalimu halimi ndizi. Uongo kweli? Anategemea mzee Mahaba alime ndizi, yeye hale hapa na watoto wake ili afundishe. Uongo kweli? Mzee Mahaba akiacha kulima ndizi, huyo mwalimu hata kaa darasani na njaa. Nasema uongo? Kwa kumbe basi tunategemeana kwenye kujenga nchi hii. Mtu anayejenga darasa, fundi, ndiye anayejenga darasa, mwalimu aingie afundishe, si ndio kweli? Vituo vya polisi ambapo polisi wanakaa, majumba wanayokaa polisi yanajengwa kwa nguvu, lazima serikali ianze kukulipa pesa. Ndio hata Kenya wanafanya hivyo. Oborongo kwamba yes, tumesema hivyo kwamba wote tunastahili, kwa sababu bila wewe hakuna askari, bila mzee Mahaba mkulima hakuna mwalimu, bila mzee Mahaba hakuna hata rais. Rais kwani analima chakula chake anachokula? Sinategemea wakulima. Sasa ukiondoa wakulima, hao watumishi wa serikali wanaostaafu wanapewa pension wataishije? Wataweza kufanya kazi ya serikali? Kwa hiyo tunategemea, na nchi hii ina uwezo wa kufanya mambo yote, ya kulipa kila mtu universal pension, ya kuwapa wazee, watoto, kina mama matibabu salama na mazuri bila malipo.